Anaweza kukusababishia uchungu. Ule uchungu ukawa directly huja. Of course hata nani nasema kwamba Tamari alipata uchungu yeye, lakini pia alivyoenda kumhadisia kaka yake, kaka yake akapata uchungu. Sasa utasoma Samuel wa pili mstari wa 13 20 mpaka 29 haraka haraka. Alipomwambia kaka yake, kaka yake akajawa na uchungu. Kwa nini huyu kaka yetu ambake mdogo wangu? Akabeba ule uchungu. Naomba usome mstari wa 20 mpaka 29, 13 20 mpaka 29.
Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba huyo Absalomu nduguye akamwambia, amekuwa nawe Amnoni nduguyo, na sasa tulia dada, ni nduguyo, usilitie moyoni jambo hili. Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa nyumbani mwa nduguye Absalomu. Naye mfalme Daudi alipoyasikia maneno hayo yote alikasirika sana. Ila Absalomu hakusema na Amnoni wala kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalomu alimchukia Amnoni kwa kumtenza nguvu umbu lake Tamari. Ikawa baada ya miaka miwili mizima, Absalomu alikuwa na wenye kukata manyoya ya kondoo huko Baal Hasori uliopo upande wa Efraimu. Naye Absalomu akawalika wana wa mfalme. Absalomu akamjia mfalme akasema, tazama sasa mimi mtumwa wako ninao wakata manyoya ya kondoo. Basi mfalme na aende na kusihi, na watumishi wake pamoja nami mtumwa wako. Mfalme akamwambia Absalomu, sivyo mwanangu, tusiende sote, tusije tukakulemea. Akamsihi sana, akakubali kwenda, ila akambariki. Ndipo akasema Absalomu kwamba huji na kusihi umwache ndugu yangu Amnoni aende nasi. Mfalme akamwambia, kwa nini aende nawe? Lakini Absalomu akamsihi sana, naye akamwacha Amnoni aende naye. Lakini Absalomu aende naye na wana wote wa mfalme waende naye. Kisha Absalomu akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni unapofurahishwa kwa mvinyo, nami nitakapoambia mpigeni Amnoni, ndipo muweni, msiogope. Si mimi niliyewaamuru? Iweni hodari, iweni na ujasiri, muweni, msiogope. Basi watumishi wa Absalomu wakamfanyia Amnoni kama alivyoamuru Absalomu. Ndipo wakaondoka wana wote wa mfalme, wakapanda kila mtu nyumbu wake, wakakimbia.
Haleluya. Sasa tunaona Tamari alivyorudi kumwambia kaka yake, kaka yake akajifanya akamwambia, yaani wewe huyu ni kaka yako, usimkasirikie hata hichi. Yeye akanunua lile bifu sasa. Amemwambia mdogo wako usikasirikie. Alafu akalinunua lile bifu. Biblia inasema hakumuongelesha kwa wema wala kwa ubaya. Kwa hiyo ndani kwa ndani uchungu ukaanza kuumbika. Ndani kwa ndani akaanza kupanga namna gani atalipa kisasi kwa huyu Amnoni. Bwana, Biblia inasema miaka miwili ilipopita. Kwa hiyo unaweza kuwa umekaa hapa, uchungu unakutafuna, unaangalia siku moja huyu nitamkomesha, siku moja huyu nitamlipa, siku moja. Haleluya. Amekaa kwa miaka miwili ana plot jinsi gani aweze kumwangusha huyu Absalom. Muda ulipofika akaitisha karamu, akamuomba mfalme kwamba naomba uruhusu ndugu zangu waje kushiriki pamoja na mimi. King alivyokubali waje kushiriki pamoja naye, akawaambia wafanyakazi wake, askari zake, huyu mpeni kivinyo, akilewa tu chwa ua. Madhara ya uchungu. Amina. Kwamba unabeba hasira ile inakupelekea kwenye uchungu kiasi kwamba una plot kisasi ambacho kinakupelekea kuua mtu. Amina. Na ndio hivyo hivi sisi tumekaa wote, mimi hata mimi ni muhanga jamani, siwezi nikasimama hapa nikasema sijawahi kuwa na uchungu. Yaani tena ndio maana nikamwambia as mama mchungaji, uchungu uko pale pale. Maana unasikia neno, mtu amekuchapa na neno moja, unaumia. Haleluya. Amina, nasema kwa sababu mimi ni mwanadamu, mimi sitembei juu ya maji kama Yesu. Mimi ni mwanadamu, vile unavyoweza kuumia ndio vile naweza nikasikia kitu kikanikata chwa. Ka uchungu kakaanza kunyemelea. Amina. Kama mke pia ninaweza nikafanywa tukio chwa. Mimi ni mwanadamu jamani. I am not anywhere near perfect. I am not.
And I cannot stand here pretending mimi ni perfect. Mimi sio. Kwa hiyo ndi vile vile ambavyo ninasema kwamba uchungu ni janga, ndio vile vile unaweza kuwa janga kwako. Amina. Amina. Haya, kwa hiyo alivyonunua ule ugomvi ukampelekea kwenye kuua. Akaua step brother wake. Lakini sasa hapa tunaona haraka haraka uchungu huu wa kununua ulipompeleka Absalom mpaka akaua step brother. Lakini sasa baadaye tutaona uchungu huu huu, kwa sababu hata ukiendelea kusoma, utaenda kusoma kwa wakati wako, unaona hata Daudi alivyopewa habari kwamba mwanaye wa kike amebakwa na mwanaye wa kiume, hakufanya jambo lolote. Uchungu namba 2. Absalom akaendelea kukaa na uchungu, huyu baba nitamuonesha. Hivi mnajua kwamba kwenye Biblia baadaye alikuja kumpindua kwenye ufalme wake, akachukua hicho kiti cha ufalme. Baadaye huko tutaona, lakini ni uchungu kwamba aha, huyu baba amesikia kwamba mdogo wangu amebakwa na hajasema kitu hata hichi kimoja. Lakini sasa mimi kibinadamu nitajaribu kumuelewa Daudi. Daudi wakati huo alikuwa ametoka kwenye aibu ya uzinzi. Na ndio maana jamani, kama walokole kuna vitu tukae mbali navyo, kwa sababu vinakuondolea wewe ujasiri wa kukemea. Kwa sababu yeye ni baba, ndio amesikia kwamba mwanae kabaka, lakini yeye mwenyewe alishabaka mke wa mtu ili akamtia mimba. Alivyomtia mimba ili asionekane na lile kosa lake, akamtorosha. Alivyoona huyo hajaelewa hiyo plot ya kwamba amemuita arudi ili alale na mke wake ili aondoe hiyo ushahidi, amekuja kwa hiyo akampeleka mbele vitani, akamuua. Jamani, mimi sijui kama wale wa Israeli ni kama wa Tanzania, lakini ukifanya kitu kama hicho Tanzania, lazima maneno yalizunguka kwamba Daudi ameua mtumishi wake kwa ajili ya ametia mimba mke wake. Sasa mtu kama huyu anapata wapi ujasiri labda wa kutoka hapo kwanza kumwambia mwanae wa Amnoni, ehe, umebakaje mwanao? Yaani ndio maana jamani, kama walokole kuna vitu vinatutolea ujasiri. Mwambie jirani yako, kuna vitu kama mlokole vinakutolea ujasiri. Unajikuta unashinda kukemea certain dhambi, unashindwa kukemea vitu fulani kwa sababu unaona unavifanya. Sasa kama wewe unavifanya, unawezaje kukemea? Amina. Unawezaje? Kwa mfano hapa yeye unaendaje kumwambia mwanae kwamba usibake, wewe umebaka, umebaka? Yaani ule ujasiri. Kwa hiyo mimi najiingiza kwenye miguu sasa ya Daudi. Yamkini labda alikuwa amekosa ujasiri wa kuweza kuita mwanae na kumrebuke kwamba wewe kwa nini umefanya hivi. Lakini sasa ile hali yake ya kukosa ujasiri ukampelekea Absalom kubeba uchungu part 2, ambao huko mbele tutauona uchungu huo ulivyompelekea mpaka akampindua baba yake mwenyewe kutoka kwenye kiti cha ufalme. Amina. Amina. Lakini sasa uzuri wa neema ya Mungu, nisijitangulie, tutaona jinsi gani jinsi gani tunaweza kujiponya na uchungu. Amina. Amina. Haya, mfano wetu wa pili ni Ahithofeli. Si kwa Kiswahili ndo anavyoitwa hivyo, Ahithofel kwa Kizungu. Kwa Kiswahili nadhani anaitwa Ahithofeli. Tutasoma Samuel wa pili chapter 15 mstari wa 12.
Nitasoma katika jina la Yesu. Absalom naye akamtuma kumwita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yaani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu. Fitina yao ikawa na nguvu, maana watu waliokuwa pamoja na Absalom wakazidi kuwa wengi.
Tusome tena Samueli wa pili 16 mstari wa 20 mpaka 23.
Samueli wa pili 16:20 mpaka 23, Biblia inasema ya kwamba kisha Absalom akamwambia Ahithofeli, haya, toa shauri lako, tufanyeje? Naye Ahithofeli akamwambia Absalom, ingia wewe kwa masuria ya baba yako, nao hao aliowaacha ili kutunza nyumba Na Israeli wote watasikia ya kuwa umechukizwa kabisa na baba yako. Ndipo itatiwa nguvu mikono yao wote walio pamoja nawe. Basi watamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba darini. Naye Absalomu akaingia kwa masulia ya baba yake machoni pa Israeli wote. Na shauri lake Ahithofeli alilokuwa akilitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu. Ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalomu.
Haleluya. Hapa tunaintroduciwa mtu anaitwa Ahithofeli ambao alikuwa mshauri wa King David. Huyu ndio case study yetu namba 2. Unaona ule uchungu, maana Absalom alivyomuua kaka yake kwa miaka 3 akakimbia. Lakini alivyorudi akamtafuta huyu Ahithofeli huyu ambao alikuwa mshauri wa baba yake. Neno ukiangalia kwenye 23 inasema na ushauri na shauri lake Ahithofeli alilokuwa akilitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu, ndivyo alivyokuwa mshauri kwa wote. Haleluya. Kwamba huyu Ahithofeli huyu, he was so anointed he was so close to God. He was so anointed to the point that ukienda kutafuta ushauri kwake utafikiri umeongea na Mungu mwenyewe. Haleluya. Mwambie jirani yako uchungu. Yaani uchungu kama nilivyoanzilisha pale mwanzo, uchungu ni mizizi ambayo haionekani. Huyu ni mtu ambaye tutaona baadaye kwa nini labda na yeye alipata uchungu. Huyu ni mtu ambaye unaambiwa alikuwa akikwambia neno utafikiri ni Mungu amesema. Haleluya. Lakini Absalom alimtafuta huyu mtu ili kuweza kuingia naye umoja, kuweza kumpindua baba yake. Lakini sasa utajiuliza, mtu kama huyu as godly as he is, kwanza maana hapo kwenye hii ya kwanza tulivyoisoma wanasema walimfuata wakamkuta anatoa dhabihu. Kwa hiyo yamkini walimfuata kanisani. Mwambie jirani yako tupo humu humu ndani. Haleluya. Hata humu ndani wenye uchungu tumejaa tele. Huyu Ahithofeli wakati Daudi anamtafuta alimkuta anatoa dhabihu. Unatoa dhabihu wapi? Si madhabahuni. Madhabahuni wapi? Si hemani mwa Bwana. Lakini akamrecruit umo umo kanisani. Haleluya. Akampa plot. Lakini sitaki kuharibu uondo wa kwa nini. Lakini unaona anavyomuingiza Ahithofeli, na Ahithofeli anakubali. Na Ahithofeli anamwambia akalale na concubines za babake, yani akalale na mama zake wa kambo. Na huyu naye kwa sifa na kwa ajili anajulikana Ahithofeli chochote alichokuwa anasema ilikuwa ni sawa. Kweli akaenda akalala na hao concubines wa babake juu ya dari, Israeli yote ikaona. Kwa hiyo ule umoja wake huku, yani akaimarika. Amina, akaimarika. Wanasema ile ili Israeli ikiona huyu aweze kupata nguvu kwamba ameweza, amemweza babake. Lakini naomba tumwangalie genealogy ya huyu Ahithofeli. Naomba tuangalie ukoo wa huyu Ahithofeli. Ahithofeli alikuwa nani na inakuwaje Ahithofeli huyu kutoka kwenye utumishi wa Mungu wa kuongea aonekane kama Mungu anaongea mpaka kuweza kuingizwa kwenye kufanya kitendo kiovu. Haleluya. Utasoma 2 Samuel 23:34 na utasoma 34e I think. Inasema jinsi gani Ahithofeli alikuwa na mtoto aitwaye Eliamu. 2 Samuel 23:34, lakini 34 utaisoma, watataja majina, ukifika kwenye E ndio utamuona.
Nitasoma Samueli 23:34 inasema, na Elifeti mwana wa Ahasbai na Heferi Makathi na Eliamu mwana wa Ahithofeli Mgiloni.
Haleluya. Eliamu mwana wa Ahithofeli Mgiloni. Huku tulivyosoma walisema huyu ndio Ahithofeli Mgilioni, walivyo ile nani ya kwanza tumeisoma. Sasa naomba usome 2 Samuel 11:3 mpaka 4.
Mwelewa huyu Ahithofeli alikuwa nani na inakuwaje ana uchungu kiasi kwamba cha kuweza kununua naye bifu, maana ili naye kalinunua.
Ukisoma 11 mstari wa 3 Samweli wa pili, Biblia inasema naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?
Haleluya. Mmeelewa jamani? Ahithofeli alikuwa na mwana anaitwa Eliamu ambaye alikuwa na binti anaitwa Bathsheba. Bathsheba si tunamjua? Ndio yule ambaye Mfalme Daudi alikuwa ajua, akamwangalia anaoga, akamtamani, akaita watu aletewe. Alivyoletewa akalala naye. Baadaye huyo Bathsheba anamletea ujumbe kwamba jamani, nina mimba. Nakumbuka huyu ni mke wa mtu Uria, ambaye Uria mwenyewe alikuwa kaenda vitani. Mfalme Daudi akajaribu kumrudisha, akimaanisha kwamba akimrudisha ataingia nyumbani kwake, atalala na mke wake, naye akishalala na mke wake hiyo kesi imefutika, kwamba hata akiambiwa na mimba atajua ni yeye. Lakini huyu alivyorudi akajua wenzangu wako vitani, oh, mimi siwezi kuingia nikalala na mke wangu, akakaa nje. Bado Daudi akamuita, akanywa uvinyo, akijua akishakunywa akimrudisha kwake ataingia atalala mke wake. Wapi? Akagoma. Haleluya. Kwa hiyo alivyogoma, Daudi huyo huyo akamwandikia death sentence, kwamba akamwandikia mkuu wa nani. Kwa hiyo yeye mwenyewe Uria akabeba death sentence yake akaipeleka kwa mkuu wa maaskari, na ndani Daudi alikuwa amesema ahakikishe amemweka sehemu ambapo kuna vita nzito, na ile vita inavyokuwa nzito wajirudishe nyuma ili aweze kufa. Kweli akaweza kuuliwa akafa. Kwa nini Ahithofeli anahusika? Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa karibu wa King David. King David anafanya unyama kwa mjukuu wake. Haleluya. Halo. Mmenielewa jamani? Mmeelewa kwa nini ameweza kununua hilo bifu? Kwa sababu binti yake, mjukuu wake mjukuu wake kwanza amepitiwa mimba. Pili, mume wake kauliwa. Sasa mimi najichukulia sasa mimi labda kwa mfano ndio Ahithofeli. Naweza nikawaza na jinsi gani ninajinyima, ninafunga, ninamtafuta Mungu ili nimpe huyu bosi wangu King David ujumbe kutoka kwa Bwana, na wenyewe wananisifia kabisa, huu ni kama Bwana mwenyewe amesema, alafu lau kiasi cha kulala na mjukuu wangu na anajua mjukuu wangu ana mume. Halo? Mmeelewa jamani? Jinsi gani alivyokuwa rahisi kuweza kuwa recruited kwenye huo uchungu ambao yamkini sio yeye alifanyiwa directly, lakini indirectly alinunua hilo bifu. Amina. Kwa hiyo tunaona uchungu ni nini? Ni mizizi, inaweza ikamkumba yeyote. Umekaa hapa, bitterness is eating you up. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa hata akiongea ni kama Mungu mwenyewe amesema, lakini anapitia. Mimi mwenyewe ninasema, mimi mwenyewe jamani, siji exempt kama mama mchungaji. Nimepita uchungu, mimi nimeupitia. Siwezi kusema mimi ni Mungu jamani. Haleluya. Ni mama mchungaji lakini nimepita. Niliangalia kwenye Facebook, pastor naye akaongea jinsi gani uchungu. Alisikia maneno yakampa ka uchungu. Amina. Likewise, wewe unaweza kuwa hapa tongue speaking, anointed. Umeketi hapa, unasikia sauti ya Mungu, unanena na Mungu. Amina. Lakini uchungu unakutafuna taratibu. Mwambie jirani yako taratibu. Na kitu similarities ya Absalom na huyu Ahithofeli ilikuwa ni moja. Walisikia uchungu na hawakuutendea kazi. Mwambie jirani yako, dawa ya uchungu ni kuushughulikia. Usipoushughulikia utakutafuna taratibu taratibu taratibu. Na tunaona hata Ahithofeli, labda yamkini King David aliona mimi niko poa na huyu mshikaji. Yaani of course amesikia nimemfanyia mjukuu wake nilivyomfanyia, lakini bado anakuja kazini, bado ananipa maneno ya Mungu. Kwa hiyo akahisi labda they are in good terms. Kumbe yeye ndani kwa ndani inamla. Vile vile kama Absalom alivyosema, ndani kwa ndani ilikuwa inamtafuna.
Kwa hiyo hawa wawili walivyokutana, hey, bomu la Iraki, mwambie jirani yako bomu la Iraki. Hapo unaweza kuwa umeketi una uchungu wako kabambe, ukakutana na mwenzako, alafu uchungu ni kama magnet. Wewe uliokuwa na uchungu unamtambua mwenzako mwenye uchungu, mkikutana hilo bomu mnaloliachia hapo Hiroshima haioni ndani. Haleluya. Haleluya. Uharibifu unaofanyika hapo sio wa kitoto. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atuponye. Aniponye mimi, akuponye wewe katika jina la Yesu. Ili tuweze kutoka kwenye hiyo hali ya kuwa wahanga wa uchungu. Amina. Kwa hiyo ilikuwa rahisi, yamkini hata Absalom si anajua, na yeye si yuko, amekuwa kwenye ufalme, anamjua Absalom, anamjua Bathsheba. Kwa hiyo na yeye alijua mtu wa karibu ningeweza kunisaidia ili kuharibu ni huyu nani? Ahitofeli. Kwa hiyo akamtafuta Ahitofeli. Ahitofeli kwa sababu naye alikuwa na uchungu wa muda mrefu akakubali. Kwa hiyo ndivyo walivyoungana. Haleluya. Ndivyo walivyoungana. Uchungu una namna unaathiri mwenye uchungu na pia wale wanaozunguka. Kwa kizungu utasema bitterness causes defilement to the person who's bitter and the people around him or her. Kwa hiyo kama wewe una uchungu, unakudefile mwenyewe, na ndio hili neno tulilolisoma kwa Kiswahili. Unajua Kiswahili sometimes kinayayusha maneno, sijui defilement wameisema nini kwenye ile neno nililolisema la Warumi, kwamba there's a way uchungu utakudefile wewe na kila mtu aliyokuzunguka. Na wewe utajijuaje? Labda hapa tufanye ka experiment. Utawanajisi hata defile ni kudefile ni kunajisi. Unakunajisi wewe na wanaokuzunguka. Naomba labda tufanye experiment huku tulivyokaa. Je, wewe maana wapo unaweza kukaa mimi sio mimi namjua shangazi yangu yule fulani, dada yangu yule ana uchungu. Sasa tutajuaje mtu una uchungu? Neno la mtu likitajwa ukakwazika au ukajisikia kuchefuka, ndugu, una uchungu. Mwambie jirani yako una uchungu. Kama kuna ka event ukikaa ukakavuta picha kakakuletea simanzi na masikitiko na kukasirika, ndugu, mwambie jirani yako, ndugu, una uchungu. Yaani ukiona unaambiwa mtu au unakumbuka scenario fulani inakuumiza au sometimes hata inakutoa machozi, jua wewe ni mhanga. Lakini tuko mbele za Bwana kwa ajili ya uponyaji. Amina. Tuko mbele ya Bwana kwa ajili ya nini? Ya uponyaji. Ukijiona unaongelea mtu vibaya bila sababu, ndugu, una uchungu. Alafu sasa ubaya wa uchungu, mara nyingi yule uliyomfanyia in most cases is never aware. Or even if he's aware, he or she does not care. Sijui mnanielewa? Mara nyingi uchungu kwa yule wewe ambao unasema fulani kakuathiri, yaani ndio amekusababishia ule uchungu, mara nyingi yule aliyokusababisha aidha hajui au hata kama anajua hajali. Kwa hiyo unajikuta ule uchungu unakaa nao unakutafuna, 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 na mara nyingi unajikuta unakufanya wewe ufanye maamuzi ambayo yanapungukiwa na hekima. Haleluya! Kwa sababu kama wanasema Ahitofeli alikuwa akiongea, anaongea kana kwamba Mungu ameongea. Sasa hivi anakuja kwa ajili ya hasira yake kumpa huyu ushauri, anampa afanye kitu ambacho hata wewe ukikaa unawaza hivi, huyu alitumia hekima kweli kumshauri huyu? Yaani uende ukalale na masalia ya baba yako. Does that make sense? No, it doesn't. Lakini unajikuta uchungu unaweza ukakupelekea ukafanya unwise decisions ama ukasema vitu ambavyo sio vyenye ladha. That's why kwa kizungu inaitwa bitterness. Bitterness, nothing sweet about you. Yaani unakuwa mchungu kiasi kwamba hakuna kitamu, lafudhi yako sio tamu, maongezi yako sio matamu. Amina. Amina. Mbona tumenywea jamani? Mimi nimesema najihudumia hata mimi ninapona. Una vile ninavyosema Bwana anasema na wewe, anasema na mimi pia. There's a time In my life I was bitter. Ndo again pia hii bitter na mimi nilinunua ili bifu kama ninavyosema. Kuna huyu aunti yangu mmoja, yani nilimbeba. Ushawahi kumbeba mtu wewe? Ukambeba mpaka yani unahisi uzito. Ukisikia jina lake unasikia kama, ukimuona unasikia kama. Lakini naweza, yani I can stand here and proclaim Bwana alinisaidia. Kwa kweli nilimwachilia kiasi kwamba mimi kwa kweli hata nikimuona sasa hivi siwezi nikampa lawama yoyote. Na sio kwamba hakufanya. Na yamkini hata alivyonifanyia au labda alimfanyia mtu wa karibu yangu nikabeba hilo bifu, yamkini hata ajui, au hata kama anajua, she does not care, that I know. Yaani mtu ambao hajali. Yaani hata kama alijua kwamba alifanya alichofanya, hajali. Sasa kwa nini tu niendelee kumbeba mtu ambaye hajali? Wewe muulize jirani yako, kwa nini uendelee kumbeba mtu ambaye hajali? Unakaa unagugumia, unaumia. Yeye yuko huko anaendelea na maisha yake, hajali. Hata akijua kwamba alikukwaza, he or she can care less. Mwambie jirani yako, kwa nguvu za Kristo tusonge mbele. Tusamee waliotukosea. Haleluya. Uchungu unazuia au kupunguza neema ya Bwana ndani ya maisha yako. Bitterness hinders the grace of God in our lives. Si neno linasema kwamba neema ya Kristo ni his grace is new every morning. Eh? Yatutosha. Sasa inakutoshaje kama imezuiliwa hapa neno linasema? Si ile pale nilisoma. Naomba urudie ile scripture nilisoma pale mwanzo. Tena kwa Kizungu inge sound better. It really inabeba mashiko ya Kizungu kushinda kwa Kiswahili. Ile Waebrania 12:14. Anybody has an English Bible? Hebrews 12:14 to 15. There's a way ya Kizungu inasema vizuri. Maana hapa inasema mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu. Naona kama Kizungu, Kiswahili kimedilute. Kuna mtu mwenye Biblia ya Kizungu? No?
Biblia inasema follow peace with all men and holiness without which no man shall see, looking diligently lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you.
Hiyo ni NIV. Aha. NIV inasema it hinders. Anyways, tusonge mbele. Kwa hiyo inazuia neema ya Bwana kufanya kazi ndani ya maisha yako. Au kwa Kiswahili ina shina la uchungu lisije likachipuka na mkiangalia sana Mungu, msipungukiwe na neema ya Mungu. Sasa je, unaweza ukakubali kuruhusu? Maana kama Mkristo ni neema ya Mungu ndio inakusaidia kufanya kila kitu. Sasa kama una uchungu na uchungu huu unazuia au unafanya neema ya Mungu ipunguke katika maisha yako, huoni kwamba unaishi maisha ya magumu? Kwa sababu inamaanisha unajaribu kufanya vitu mwenyewe. Kwa sababu as a Christian it is the grace of God that helps us do everything. Lakini kama una uchungu, mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu kwa ajili ya shina la uchungu. Amina. Amina. Mwambie jirani yako, hakikisha neema ya Bwana haipunguki kwako kwa ajili ya uchungu ulioubeba ndani yako. Unaweza ukakaa hapo unaona mambo hayasongi mbele, mambo hayaendi, kuna kaugumu kwenye sehemu fulani, lakini neema ya Bwana imepunguka kwa sababu ya uchungu ulioubeba. Amina. Sasa tutaenda kuangalia madhara. I have few minutes ili niweze kumaliza jamani. Tutaenda kuangalia madhara ya uchungu. Uchungu husababisha hasira, husababisha chuki, husababisha kukata tamaa, husababisha msongo wa mawazo ambao ndio stress, eh? Husababisha kujikinai na kujikataa, especially kama kwa wamama walioko kwenye ndoa. Unaweza kuwa bitter kiasi kwamba maisha yako yakasimama, ukajikinai, ukajikataa. Sijui nyie, lakini mshai kuamka ujisikii ufanyeje?
Yaani you feel hopeless case, hujisikii kufanya chochote, umejikinai. Yaani umejikinai, umejikataa, lakini ni shina la uchungu. Amina. Na ndio maana ile nilisema mara nyingi unaweza kukaa hapa labda una hasira sana. Wewe ukahisi mimi ndio nilivyozaliwa na hasira, kumbe shina lako, yani ukitrace down, maana hiyo hasira, huo uchungu, I mean huo hasira ama hiyo chuki ni tunda. Lakini ukienda ukatafuta ule tunda ukashuka kwenye mizizi, ile mizizi mara nyingi unakuta ni uchungu. Mwambie jirani yako jikague. Haya mambo ya vidonda vya tumbo wapendwa. Vidonda vya tumbo, pressure za kupanda na kushuka, uchungu jama. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukakaa hapa, jamani mimi yani pressure yangu inapanda, inashuka. Jikague vizuri, kuna kauchungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hayo ndiyo madhara ya uchungu. Sasa kwa sababu tuko imani mwa Bwana na tumekuja kupona, tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuachana au kuondokana na huu uchungu. Haleluya. Suluhisho lipo. Mwambie jirani yako suluhisho lipo. Sio lazima uendelee kuteseka. Ninapokuambia wewe, najiambia na mimi, sio lazima niendelee kuteseka na huu uchungu. Amina. Isaya 33:22. Kitu cha kwanza kama mwathirika wa uchungu, unapaswa kutambua kwamba Mungu ndiyo hakimu. Ukitambua kwamba Mungu ndiyo hakimu, yeye ndiyo analipa, utaacha kujiona wewe mwenye haki. Mungu pekee ndiyo mwenye, yani Mungu pekee ndiyo hakimu. Na kwa sababu Mungu ni hakimu na ni mwenye haki, trust you me, he will judge na atafanya kwa haki. Hivi unajua, usione Ahithofeli aliamua kufanya aliyofanya. Alafu by the way sijafika mpaka mwisho. Hivi unajua mwishoni alimshauri Absalom kwamba kwa haraka haraka wakamvamie King David. Lakini akatokea tena mshauri mwingine ambao alikuwa kwa Daudi, ambao alikuja kwa Daudi ilikuwa anaiba. Alikuwa kwa Daudi, lakini alikuja kwa Absalom, lakini akawa bado yuko kwa Daudi. Kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa sio King David aangamie. Akahakikisha amefanya Absalom asimsikilize ushauri wa Ahithofeli. Kwa Ahithofeli na Biblia inasema kwamba alikuwa amemshauri ushauri mzuri kiasi kwamba Absalom angeufuatilisha kweli King David angeshindwa. Lakini kwa sababu Mungu hakuruhusu, akamuinua Ashura, mshauri mwingine ambao alikuwa karibu kwa King David na pia alikuwa amekuja kwa Absalom, akamshauri Absalom uongo. Absalom hakuchukua mashauri ya Ahithofeli, akachukua hayo mashauri mengine. Huyu kwa ajili ya hasira aliyokuwa nayo akaenda nyumbani kwake, Biblia inasema akaweka mambo sawa, akajinyonga. Haleluya. Huo ni uchungu, yani unampelekea bali waza, yani mimi hawakunisikiliza. Ah, hii ni aibu. Mimi ambaye najulikana kwamba ninashauri kama nikiongea kama ni Mungu. Akaenda akaishia kufanyeje? Kujinyonga. Lakini yamkini alijihesabia haki. Sio, unanielewa? Ukitambua kwamba Mungu ndiyo hakimu, you won't consider yourself highly. Na ndio hata ule mwimbo hapa wa mwisho, tupungue yeye aongezeke. Mungu akipungua, kuna namna, yani kuna namna unyenyekevu utakufanya uwe rahisi, kufanya rahisi wewe kuachilia. Amina. Kwa hiyo tukitambua, umesoma samani, umesoma?
Isaya 33:22 Biblia inasema, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa.
Haleluya. Tukitambua kwamba Mungu ndiyo mwenye haki na ndiyo hakimu, kuna vitu vingine tutafanyiwa ndio, lakini itakuwa rahisi kwa sisi kusamehe na kuachilia. Ninarudi kwenye ile story. Ukija kusoma unajua kwamba kuna prophet alitumwa kwa Daudi, Alivyotumwa kwa Daudi, unajua kwamba Daudi alihukumiwa na Mungu na ile consequences ya ile dhambi yake ilitokea. Sasa hao wangeacha kujichukulia madaraka kwa na kwamba wao ni Mungu, kusema wachukue ile sheria mkononi, wamuue huyu Absalom, amuue Amnon, huyu auue hivi. Kuna vitu wasingefanya, kwa sababu Mungu mwenyewe alisimama kama hakimu kwenye hii kesi na akahakikisha kwamba ameweka na vitu vingi vilivyotokea kwenye ufalme wa Daudi. Ilikuwa ni God's judgment upon his family. Kwa hapo umekaa, mimi sijui nani amekukwaza, sijui nani amekuumiza. Yaani hata ukimwaza unahisi kuchanganyikiwa. Mwachilie Bwana. Haleluya. Mwachilie nani? Bwana. Na kwa sisi ambao tumekwazika, tuna uchungu lakini hatujui. Huyo huyo Daudi alisema search within me, kwamba anaomba Mungu amkague mawazo yake, amchunguze. Mwambie Mungu nichunguze, yamkini na uchungu, lakini najihesabia haki, mimi sioni kama nina uchungu. Kuna wale ambao wewe kabisa unajua mimi jamani fulani alinikwaza, unajua una uchungu. Lakini kuna wale kama mimi na wewe ambao sisi tunajihesabia haki, tunaona hatuna uchungu. Ukitambua Mungu ni hakimu, utarudi kwake useme Bwana nichunguze. Yamkini kuna mtu nimembeba bila hata mimi kujua. Mimi kuna mtu nilishawahi kumbebaga bila mimi kujua. Haleluya. Yaani nilimbeba. Lakini nakumbuka wakati kuna kipindi tukawa kwenye kule kanisa lingine, and I think pastor was talking about zamani, lakini that's back in 2016 I think. Akaongelea kwamba njooni kama kuna mtu uwaga anaku irritate, njoo mbele umwachilie madhabahuni. Kiukweli Roho Mtakatifu aka pop up jina. Alipo pop up nilienda madhabahuni. Ushaikulia mpaka una ndio nika realize I say kumbe huyo mtu mimi nilikuwa nimemshikilia. Lakini kwa akili zangu za kibinadamu nilikuwa najiona niko poa naye. Haleluya. Kwa hiyo tutambue kwamba Mungu ni nani? Ni mwamuzi au ni hakimu? He will judge righteously. Mwachilie huyo mtu aliyekukwaza. Haleluya. Lakini pia tutambue kwamba kisasi ni cha Bwana. Tutambue kisasi ni cha nani? Cha Bwana. Yaani Mungu huwaga analipa. Yaani hapa hapa duniani malipo huwaga sio baadaye, sio mbinguni, humu humu. Humu humu. Ukitambua kwamba kisasi ni cha Bwana, mwachilie huyo mtu. Haleluya. Sasa mara nyingi ukiwa kwenye uchungu you live in denial. Unakataa kana kwamba wewe ni una huo uchungu. Kwa hiyo unapaswa utangazie hiyo roho kwamba wewe uchungu mimi nimekutambua. Haleluya. Na ukatae. At your own time utasoma Warumi 8:13 na Galatia 5:19 mpaka 21. Yani be ready to confront it. Don't live in denial. Acha kuahirisha kupambana na hiyo roho, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inakutafuna bila wewe kujua. Haleluya. Suluhisho lingine la uchungu ni kusamehe kama wewe ulivyosamehewa. Haleluya. Ni nani asiyekuwa na dhambi hapa? Ni nani hapa ambaye hajawahi kukwaza mwingine? Wewe niambie, kama hujawahi kukoza uchungu kwa mtu mwingine, basi kama unajihesabia hujawahi, wewe kwenye nafsi yako jiambie tu kuna mmoja ambaye nishawahi kumkwaza hata kwa maneno, hata kwa matendo. Kwa sababu sometimes unaweza ukawa mi labda niko na mambo yangu mengi kichwani, nikampita Mama Rosemary, kumbe sijamsalimia, kumbe mimi nina mengi nimegubikwa hata sijamuona. Yeye Mama Rosemary akakaa kusema, yaani ni kwamba amenidharau, kwamba hajaniona au aniheshimu. Hiyo ni mbegu ya uchungu, wapendwa wangu. Haleluya. Haleluya. Tunyenyekee mbele za Bwana. Kwa hiyo utasoma Wakolosai 3:12 na mpaka 13 kwa wakati wako nyumbani. Tuwe watu wa kusamehe. Alafu ya mwisho tumtegemee Roho Mtakatifu. Sometimes tunapitia mapito mazito magumu kwa akili yetu wenyewe. Ukiwaza huyu mtu alivyokutendea ni makubwa, ni mazito, yanatisha. Sometimes Hata ukiwaza kusamehe unaona hauwezi, lakini tukimtegemea Roho Mtakatifu atatuwezesha. Amina. Kwa sababu uchungu umeharibu mahusiano mengi sana. Uchungu umeharibu mahusiano mengi. Unajikuta labda kwenye familia mlikuwa mnapatana vizuri, mtu mmoja akapanda mbegu ya uharibifu ya uchungu, imesambaratisha familia yote. Haleluya. Lakini neno la Bwana katika Yohana wa kwanza mstari wa 4:20, wewe utasemaje unampenda Yesu Mungu usiyemjua, alafu jirani yako unayemuona haumpendi? Kweli jamani? Sisemi Mungu hayupo, lakini hivi tukienda huko baadaye afu tusimkute. Don't quote me wrong, my people. I believe in God. I absolutely know he's alive. I know that I know that I know he is alive. Ninajua Mungu yupo. Lakini yeye mwenyewe kwenye neno lake anasema, utasemaje unampenda kama jirani yako haumpendi? Haleluya. Utasemaje unampenda Mungu ambao hujawahi kumuona, na jirani yako ambayo unamuona, huyu hapa ni huyu Viva unamuona, ni wewe ninakuona, yaani ni hivi tunaonana. Haleluya. Utasemaje unampenda Mungu? Na Wakristo tuna hiyo, yaani tunampenda Yesu sana, yaani nimeokoka na tunampenda Yesu sana. Lakini humu humu ndani yamkini hata mimi mama mchungaji labda nimekaa hapa nimekukwaza. Nimekukwaza, mimi ni mwanadamu, umekaa hapo lakini umekwazika. Umekaa hapo wawili, mmekaa hapo mama na mama, hamuongeleshani, mmekwazika, yani mmekwazikana, mmekwazana. Huyu Mungu ni yupi tunayemwabudu? Mama mchungaji, nimekaa hapa nimekubebesha hivi. Nimekaa pale Minister Jani nimekubeba. Ni Mungu gani tunayemtumikia huyu? Haleluya. Sasa leo mimi nitaenda kuita altar call kwa uweza wa Mungu. Mimi sijui ni nani umemshikilia. Leo Roho Mtakatifu atakusaidia umwachilie. Yamkini umeganda, you are stuck. You are stuck where you are stuck because your life stopped the minute yule mtu alikuletea huo uchungu kwenye maisha yako. Amina. Amina. Mimi ninaita kama uko huko, and we are not judging anyone. Wewe kuja kwako mbele hatutakujaji kwamba wewe ndio mwenye dhambi sana. Kama uko huko nyuma na unajua kuna mtu zama, hata kama ulivyokuwa mdogo na miaka miwili alikukwaza na umemshikilia mpaka leo. Karibu neema ya Bwana ikaweze kutuachilia leo. Karibu ili neema, maana anasema pale Roho wa Bwana alipo, where the Spirit is there, there is liberty. Mimi sijui ni nani amekukwaza, sijui ni nani amekufanya, hata ukisikia jina lake una machungu. Yamkini unaweza kuwa umekaa hapa ni mume wako amekukwaza na bado mnaishi pamoja, lakini kuna jambo alikufanyiaga halijawahi kufutika kwenye nafsi yako. Kuna jambo mke wako alikufanyiaga halijawahi kufutika kwenye nafsi yako. Kuna jambo ambalo dada yako, kaka yako, mimi ninarudia, mimi mama mchungaji naweza kuwa nimesimama hapa lakini nishai kukukwaza. Karibu. Hatutaendelea mpaka mje, ninajua. Haleluya. Mimi ninajua tumeketi hapa tumebeba machungu. Itakuwa uongo kusema tumekaa hapa hamna mtu aliyekuwa na uchungu. Wakati ukitajiwa mtu, ukatajiwa jina la fulani, you are burning. Ndani umejaa hasira, ndani umejaa chuki. Karibu. Karibu, Bwana yuko hapa ili kuweza kutuponya. Bwana yuko hapa ili kuweza kutufungua na majeruhi. Bwana yuko hapa ili kuweza kutuset us free. Unaweza kuwa umekaa huko ndugu, unakataa, unasema wewe hujawahi kukwaza na mtu, au ndio amenikwaza na siwezi kumwachilia. Bwana anakuita leo. Yamkini kwa kuachilia kwako kuna mambo utaachilia kwenye hatima yako. Kuna mambo utaachilia. Ona uchungu alioubeba Absalom, ona uchungu aliobeba Ahitofel. Vimekaza kwenye maisha yako, havisogei mbele. Ni Mungu mwenyewe anaweza kukufanya ukaachilia, sio mimi. Mimi nimesimama hapa kama chombo chake, na kwa sababu neno linasema pale Roho wa Bwana alipo, pale Roho wa Bwana alipo kuna uhuru. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Sitaendelea jamani, kama unajua Umekaa hapo na una uchungu. Unajua saa ingine unaweza kuwa na uchungu, hata bosi wako labda alisema kitu akafanya kitu, umembeba mpaka leo, ukafukuzwa kazi mpaka leo umembeba. Baba, tunakushukuru maana neema yako inatosha Mfalme. Neema yako inatosha Mungu mwenye nguvu. Wewe ambaye unasema tusamehe ili tuweze kusamehewa, tunaleta mioyo yetu mbele zako Bwana, tukitambua kwamba kuna namna e Bwana, tuliruhusu mbegu ya uchungu izalike ndani ya nafsi zetu. Tuliruhusu mbegu ya uchungu ifanyike ndani ya akili zetu na mawazo yetu Bwana, nayo ikazaa uchungu, na uchungu huo ukazaa matunda tofauti, ikazaa hasira, ikazaa chuki, ikazaa ulcers, ikazaa high blood pressure. E Bwana, ikazaa hata kujikataa, kujikinai. Tunakuja mbele zako leo hii e Bwana, tukitambua kwa sababu wewe ukiongezeka ndani ya mioyo yetu, ukiongezeka ndani ya nafsi zetu, ukiongezeka ndani ya maisha yetu Bwana, ile hali ya kujihesabia haki itapungua, nasi tutatambua kwamba wewe unayejibu, tutatambua wewe unayejibu sawa na kwa haki, utasimama kwa niaba yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, ninawaleta watu wako mbele zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe Mungu unayeponya, ukafute mawazo na fikra e Bwana zinazowapelekea kuwa na uchungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kwenye fikra zao, chochote kwenye mioyo yao kinachowapelekea e Bwana kuwa na hasira, kuwa na uchungu, e Bwana, tunakikabidhi mikononi mwako, tunakikabidhi mikononi mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Father God, I believe that you will set them free in the mighty name of Jesus. I believe that you will set them free in the mighty name of Jesus. Baba, utaweka huru. Mimi sijui, lakini wewe unajua chochote ambacho walikipitia kikawa kama kikwazo, kikawa kama mbegu ya uchungu ndani ya maisha yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabaseta rabasanda. I release your grace, Lord. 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 In the mighty name of Jesus. Neema yako e Bwana inayowezesha watu kusamehe ikawe juu yao. Ile neema yako inayofanya watu wasahau ikawe juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watatoka hapa madhabahuni wakiwa watu wapya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Heavenly Father, I thank you in the mighty name of Jesus, kwa sababu watumishi wako wamewekwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Chunguza, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, chunguza,
Nenda kwenye uhuru wa Kristo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tembea katika uhuru wa Kristo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tembea katika uhuru wa Kristo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, chunguza,
Tembea katika uhuru wa Kristo. Mnaweza kwenda kukaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana,
unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze maisha yangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Piga makofi yako kwa Bwana, piga makofi yako kwa Bwana kwa ajili ya neno ambayo amelileta mchana wa leo. Mungu akubariki mama kwa kukubali kufanyika chombo na kutumiwa na Bwana. Amesema mengi, ni kwa faida yetu, tuondokane na uchungu. Biblia sio mnenaji, lakini ukisoma Mithali inasema neno kwa habari ya uchungu, namna ambavyo unainamisha moyo. Kwa hiyo haya aliyoyasema mama, hebu yabebe, Nadhani ni Mithali 12 mstari wa 25 kama sikosei. Anasema moyo ulioumizwa unainama, lakini neno lenye kufurahisha linainua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na moyo wenye furaha wakati wote. Epukana na uchungu, unainamisha, unaleta ubovu kwenye mwili wako. Na ukisoma pia Waefeso 4:31, ile 30-31, Biblia inasema kwamba uchungu wote na ghadhabu na matukano na aina ya vyote hivyo vinavyofanana navyo. Kwa sababu moyo ukiwa na uchungu ndipo ambapo utajikuta unatukana, ndipo ambapo utajikuta unajawa na ghadhabu. Utafanya vitu kama ambavyo ulivyotuambia mtumishi wa Mungu, hata kufikia kuua. Lakini Mungu atusaidie, kwa sababu neno la Mungu linapokuja linakuja ili tupate faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uchukue sadaka yako. Chukua sadaka yako, ukiwa tayari iinue juu. Kuna watu wana uchungu mpaka kwenye kumtolea Mungu, lakini leo tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumepona maeneo yote. Chukua sadaka yako, ukiwa tayari simama juu. Mwingine anashangaa, ni kweli Biblia inasema toa kwa moyo wa kupenda, kwa sababu Mungu anajua kuna watu wana uchungu hadi kwenye kumtolea, wanatoa wakiwa wamekasirika.
Unichunguze,
Nitaomba mtu mmoja nisaidie kuomba kwa ajili ya sadaka.
unichunguze, Yesu ninakuomba, unichunguze, chunguza,
Omba kwa ajili ya sadaka.
Naomba tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo umetulisha siku ya leo. Tunaamini Bwana, hii mbegu ambayo imewekwa ndani ya mioyo yetu inakwenda kupanda mbegu nzuri ambayo itaishi na kuleta matunda mazuri. Bwana, hata wakati tunapoenda kutolea sadaka, Bwana, hii sadaka ipate kwenda kunena kwa ajili ya kuondoa uchungu, ikatuletea matunda ambayo yako mema, matunda ambayo Bwana umeandika katika neno lako. Kwa njia ya Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amina. Karibu mbele uweze kutoa sadaka, waimbaji.
unichunguze, chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, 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 chunguza, unichunguze, nakuomba, unichunguze.
Kama umekuja na zaka yako, kama umekuja na zaka yako, ninaomba pia uilete. Naomba uziinue juu. Nitamani mngeshikana mikono. Shikaneni mikono pia. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu amezileta zaka zako. Nami Bwana ninaipokea nikiwa kama kuhani niliyeaminiwa mbele zako. Asante kwa sababu Bwana ametii neno lako sawasawa na maagizo yako. Baba, zile baraka zako zinazoambatana na utoaji wa zaka, ninaomba zikapate kuwa juu yao. Yule mdudu alaye Bwana akapate kuzuiliwa. Kama ambavyo ghala lako Bwana linaongezeka, ghala yao isipate kupungua. Katika jina la Yesu Kristo ninawafunika wao pamoja na yote wanayoyafanya. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amina. Mungu awabariki. Ninaomba tusikilize matangazo machache kama yapo. Mtu wa matangazo karibu.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo na kwa siku ya leo. Hakika imekuwa ya kupendeza. Mama, tunashukuru kwa neno, ubarikiwe sana. Ningependa kuwakaribisha wote walioabudu nasi kwa mara ya kwanza. Kama wapo tafadhali naomba msimame.
Karibu sana mama, tuomba tukaribishe mama yetu. Karibuni sana, tunafurahi kwa pamoja nanyi. Karibuni pia kwenye ibada zetu za kila siku, siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana, na siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 kamili usiku. Watendakazi wote mnaomba kubaki baada ya ibada kwa ajili ya mazungumzo kidogo. Siku za kuonana na mchungaji ni siku ya Jumanne kuanzia saa 8 mchana mpaka siku ya Alhamis. Mfike kwa wale wote mnaohitaji maombezi, mnaohitaji ushauri, karibuni sana bila kukosa, mchungaji atakuwepo kuwahudumia. Siku za mazoezi ya kwaya, napenda kuwakumbusha tena wanakwaya, ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi. Wapendwa, mnaomba muwahi kufika na muwepo, kwa sababu mazoezi ni kila kitu. Hatuwezi tu kuwa tunakuja kwa mazoea. Kwa lazima tuje tufanye mazoezi ili tuweze kumtukuza Mungu kwa ufasihi. Na watendakazi wafanye usafi siku ya Jumamosi. Hii kazi jamani, tumekuwa tukiwaachia watu wachache tu wafanye, lakini ningependa kuwaita wale wenye wito wa kujitolea. Hili ni kanisa, ni hekalu la Bwana, na sisi ndipo tunapoabudu. Kwa kama Mungu anakaa mahali hapa, jamani, hatuwezi kusali mahali pachafu. Wewe nyumbani kwako mwenyewe ukikaa pachafu unajisikia vibaya. Kama hili ni kanisa la Mungu, wapendwa, napenda kuwaomba Jumamosi tu tunakuja kufanya usafi. Haijalishi ni umbali kiasi gani, kuna baraka Mungu ameziweka kwenye eneo lake. Na haya ndio matangazo yangu ya siku ya leo. Karibuni tena ibada Jumapili ijayo. Mungu awabariki.
Kuna matangazo machache ya kusisitiza. Mchungaji anawasalimia kama alivyosema mama, amesafiri kihuduma lakini ametuma salamu, anawasalimia wote. Baba pia alikuwepo naye amewatumia salamu, amesafiri kihuduma, angeliweza kuwa na sisi, ameenda Ghana lakini alipita. Tunaingia mwezi wa 5 siku ya kesho, na kama kawaida yetu, sijui ni wangapi ambao tunajua kwamba tarehe 1 ya kila mwezi mpaka tarehe 3 huwa tunafunga. Ni wangapi tunafahamu? Ni wachache. Ni utamaduni ambao tumekuwa tukitangaziwa kwamba kila inapoingia mwezi, zile siku 3 za kwanza tufunge. Lakini mwezi huu tutafunga siku 5, tarehe 1 mpaka tarehe 5. Ingia ufunge na kuomba. Tarehe 1 ambayo inaanza kesho Jumatatu mpaka Ijumaa. Funga na kuomba Mungu akupeleke viwango vingine. Mlilie Bwana, mwambie, e Bwana, nisukume niingie kwenye viwango vingine, viwango vya juu vya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ninasisitiza kama ambavyo ameongea mtu aliyetupa matangazo, watendakazi wote wote tunaombwa tubaki baada ya ibada. Wageni tunawapenda, karibuni pia baada ya ibada, msiondoke kwa dakika chache, muweze kuonana na uongozi wa kanisa, muweze kuongea mawili matatu, pia waweze kuwaombea. Tunawapenda wageni na limekuwa ni ombi letu kila tunapokutanika kumuomba Mungu katika siku zetu za maombi kwamba Mungu atuletee wageni, kwa sababu wageni wanapokuja na baraka inaongezeka. Tunajua Ibrahim alipokea wageni na akapokea na baraka ya Mungu. Ninyi ni baraka kwetu, msiondoke, muonane na viongozi. Mtakuja upande wangu wa kulia, kuna mtu atakuja atawaona na mama askofu atawahudumia na kuwaombea. Kama ambavyo neno limekuja mbele yetu na tunaenda kuingia mwezi mpya, hatutaki tuingie na uchungu, hatutaki tuingie na huzuni iwayo yoyote, hatutaki tuingie na ubovu wa mifupa wala uzito katika mioyo yetu. Tunataka tumwachie Mungu yote hapa.
Store ya mioyo yetu iondoke ikiwa safi. Ninaomba chukua mbegu yako ya 20,000, ya 30,000, ya 5,000. Chukua mbegu yako iambatanishe. Mara nyingi mimi ninakumbuka nilipokuwa mdogo, nilikaa na bibi yangu kwa kipindi kule Mbeya. Kuna ugonjwa wazungu wanaita mumps. Mumps, ile unavimba mashavu. Wengine wanaitwa masambatuta kule kwetu Iringa. Watu walikuwa wanachukua pesa, anafanya hivi, anafanya hivi kwenye yale mashavu, anaenda anaweka kwenye njia panda. Bwana Yesu asifiwe. Na ule ugonjwa wa mtu unaondoka, atakayeiokota ile pesa kwenye njia panda anaondoka na huo ugonjwa. Na ni kitu ambacho nimekuwa nikiwafundisha hata watendakazi wanaobaki madhabahuni hapa, kina kaka Oscar Bahati, kwamba usichukue hela yote madhabahuni, kwa sababu unapompelekea Mungu, mwingine anampa Mungu, Mungu ninatoa ile nataka ikujengee, lakini anaisemea kitu kwamba Mungu, kama hii pesa inapokuja kwako, ninatoa ugonjwa wangu, ninatoa uchungu wangu, ninaondoa huzuni zangu, ninakupa wewe, naambatanisha na sadaka. Ninataka tufanye hicho kitendo. Chukua sadaka yako. Mama amesema hapa, unaweza ukawa unatembea na uchungu haujui. Haujui kabisa kama kuna uchungu. Na tunaona kuna mwanamke ambaye alipitia machungu akampelekea mpaka mtoto wake, akamuita mtoto mwenyewe jina uchungu. Sijui umezaliwa katika hali gani. Yawezekana kabisa hata mimi sina uchungu wala sitembei na uchungu, lakini mama kuna neno la uchungu aliwahi kutamka. Hebu chukua mbegu yako yoyote, ilete hapa mbele, ilete madhabahuni, mwambie Mungu, kupitia neno hili Bwana ninalidaka, ninataka kila chochote kilichoko ndani yangu kinachoambatana na uchungu, kinachoninyima baraka yangu, chukua mbegu yako ilete mbele. Mama, ninaomba unisaidie kwa wimbo, mama mchungaji.
Nasema asante kwa Mungu wangu.
Chukua mbegu yako, chukua mbegu yako, ilete tu hapa mbele, mwambie Mungu, ninaweka uchungu wangu hapa.
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Ninapoingia mwezi wa 5, ninataka niingie nikiwa huru kweli kweli. Asante Bwana Yesu. Hatutaingia na uchungu mwezi wa 5. Tunauleta uchungu wetu kwako Bwana, kwa kuwa umesema tuilete mizigo yetu, na hii ndiyo Bwana mbegu tunayoileta kwako.
Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu.
Kwa Mungu.
Nasema asante kwa wema wako, kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Asante. Simama tuweze kuimba kwa pamoja wimbo tunapoelekea kufunga. Inua mikono yako ishara ya kumwambia Mungu asante.
Milele na milele, milele na milele. Milele na milele, milele na milele. Amina.
Mwambie Mungu asante kwa kuwa umenitendea siku ya leo.
Nitaimba sifa zako
Mwambie Mungu, ninaimba sifa zako kwa sababu umenihudumia.
mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Baba, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote.
Mwambie Mungu, ninaimba sifa zako kwa sababu nimefunguliwa siku ya leo.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Ninaimba sifa zako kwa sababu ninatoka nikiwa nimewekwa huru. Tunaimba sifa zako kwa sababu Bwana hatuna chochote ndani yetu. Kila uchungu, kila ghadhabu tumeacha mbele zako Bwana. Asante kwa pendo lako.
Amina.
Asante kwa pendo lako.
Milele na milele
Asante kwa pendo lako.
na milele.
Asante kwa pendo lako.
Amina.
Asante Bwana Yesu.
Milele na milele, milele na milele.
Tunakurudishia sifa Bwana. Tunakurudishia utukufu Bwana.
Amina.
Asante Roho Mtakatifu.
Milele na milele, milele na milele.
Asante Bwana Yesu. Hebu funga macho yako sasa tunapoenda kuahirisha ibada.
Amina.
Bwana Yesu, ninakushukuru na kurudishia sifa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo. Hata sasa Bwana unatuwazia yaliyo mema. Mipango yako juu ya maisha yetu Bwana hakuishia katika neno lako tu, bali hata sasa wewe ni Mungu ambaye unatupenda. Wewe ni Mungu unayetujali. Na ndio maana Mungu haujataka tuendelee kutembea katika vifungo vya uchungu. Na ndio maana Bwana kwa mpango wako umeamua kulishusha hili neno kwa ajili ya watoto wako. Asubuhi ya leo Bwana, tunapoondoka mahali hapa, tunaondoka tukiwa huru, tunaondoka tukiwa tumefunguliwa, tunaondoka tukiwa na ushindi. Asante kwa sababu mioyo yetu haijashikilia yoyote tena, tuko huru Bwana. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu, pokea uhuru kwa jina la Yesu. Kama moyo wako ulivyowekwa huru, ninatangaza uhuru kwenye biashara yako, uhuru kwenye kazi yako, uhuru kwenye ndoa yako, uhuru kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapoondoka siku hii ya leo, ondoka na neema ya Bwana, ondoka na ushindi wa Bwana, ondoka na hatua mpya. Unapokwenda kuingia mwezi wa 5, ninatamka mambo mapya katika maisha yako. Yale yaliyokuwa yamefungwa yakafunguliwe, yale yaliyokuwa yameshindikana yakawezekane, yale yaliyokuwa hayawezekani yakawezekane. Pokea hatua mpya katika jina la Yesu. Bwana akakuangazie nuru ya uso wake na kukulinda. Bwana akaongoze hatua za maisha yako, akaseme na masikio yako, akikuelekeza njia ya kuiendea, akisema njia ni hii, akisema njia ni hii, hautapotezwa hatua zako kwa jina la Yesu. Asante kwa kuwa mahali ulipokataliwa unakwenda kukubaliwa, mahali ambapo ulikataliwa unakwenda kukubaliwa. Kuna mtu anakwenda kazi yake. Pokea katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru na kukurudishia sifa. Asante Roho wa Bwana, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Kwa pamoja tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Tuseme hakika hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amina. Mungu awabariki.